Lengo la kikao hichi ni kuwakumbusha mwanze kazi za miradi. Sawa? Sitaweza kuwabaini wote wenye miradi, ila nawaomba. Hili ni ombi kwa leo. Tafadhali anzeni miradi. Si ndio ndugu zangu? Anzeni miradi. Changamoto zinatatuliwa na wanadamu ambao ni sisi pia. Maelekezo yangu ni kwamba wakuu wa idara wote watatue changamoto zinazowakabili watendaji wenye fedha ambao hawajaanza miradi. Na mtendaji atakayekwama, ndugu zangu, likikuangukia inakuangukia wewe. Ukiona dalili za mkurugenzi kutembelea, please chomoka uje baadaye uniambie. Chomoka mwenyewe njoo ofisini pale uniambie, mkuu, bado nakwama hela ile. Sawa eh? Ili niweze kuchukua nini? Hatua mapema. Ishu ya miradi ni muhimu sana. Ninaomba mnisaidie na mnisaidie halmashauri yetu kumaliza miradi. Unaweza kuta mtu wa Ngamiani Kati ajui stendi ya Ngamiani Kati pale inaingiza shilingi ngapi kwa siku. Mimi siwezi kufanya kazi na watendaji wa namna hiyo. Mtendaji wa kata, chanzo cha mapato kiko kwenye kata yako. Make sure unafanya ukaguzi pia. Si ndio ndugu zangu? Fika pale jiridhishe kwamba ice zinazoingizwa hapa ni sahihi. Kwa sababu mimi nikija nikabaini kuna upigaji pale kwenye stendi hiyo, hata wewe hauponi. Mtendaji wa kata huko kwenye kata yako kuna vizimba, nyumba za halmashauri ziko pale, au vibanda au nini, watu wamevikalia miaka mitatu hawajalipa ushuru. Wewe mtendaji wa kata huko pale, hatutaelewana. Kwa hiyo niwaombe sana, jengeni utaratibu wa kufanyaje, wa kukagua vyanzo vilivyo kwenye maeneo yenu. Lakini pia ukibaini kitu unanishauri, unanishirikisha. Ukinishauri kwamba mkurugenzi, huyu mkusanya mapato hapa niondolee ni shida, niletee mwingine, nita improve hapa. Asubuhi halali yule namtoa na kuletea, lakini sio kwamba amekataa kukupa kidogo kidogo na unaniambia tumtoe, si ndio? Si ndio? Sasa nauliza Amboni pale kwenye madini tumeingiza shilingi ngapi? Mtendaji haujui. Ni kwa sababu hamfiki pale. Jamani, fikeni. Nachokizuia na tabia nyingi za watendaji wengi, ukiwaruhusu kwenda kwenye vyanzo wanaenda kuombaomba hela. Ndio changamoto kubwa. Tukikupa kuwasimamia watu usiwanyanyase. Si ndio ndugu zangu? Usiwanyanyase. Utamnyanyasa mtu leo atanyamaza, lakini kesho atasema. Sasa mtendaji wa kata wa mtaa, nikikupa kusimamia chanzo, wale wa vijana wetu si mgambo wa muda mfupi, wasimamie vizuri, sio kuwaomba nini? Kwa sababu wao ndio wanashika zile hela, basi unawanyanyasa, leta nauli, fanya nini? Kwa hiyo mtoto wa watu anahangaika kutafutia fedha, kumbe umemtisha, unaogopa kwamba utamtumbua. Kwa hiyo swala tu hii, tuwe na huruma kidogo tunapokuwa tunahudumia watu.